William Ruto, umeanza kula watoto wako one after the other. Ulianza mapema sana 2022, immediately 2022 ulichukua mamlakani, the first year ulikaanza kula mmoja after the other. Sasa imefika kwa level ya wabunge. Kimani Ichung'wah, ndugu yangu, nilikuwa naona venye ulikuwa unapayuka unaropokwa. You didn't understand Ruto properly. Hukuelewa William. William Ruto is not interested with you. I can tell you. Unaona ile lugha yenye Ruto alikuwa anaongea 2020, I mean 2017 na 2013 yenye alikuwa na kashifu Raila Odinga. Raila Odinga akiingia kwa kila serikali lazima atasambaratisha hiyo serikali. Unakumbuka? Unajua hayo ni maneno ya William Ruto. Tafuta, enda kwa records, enda kwa archives. Ruto alikuwa anasema mahali popote Raila Odinga anaingia hiyo serikali itasambaratika. Why do you think in this government of William Ruto haiwezi sambaratika? Na alikuwa amewaambia mbeleni. So Kimani Ichung'wah, Sylvanus Osoro, the chief whip, Kimani Ichung'wah, the majority leader. Mnanielewa? Nyinyi vijana mnanielewa? Hii imeenda, hakuna comeback. Kimani, biashara yako itaishia hapa. Kimani Ichung'wah, Osoro, sasa mambo ya pride, arrogance na vitu zingine zitaishia hapa. Raila anapanganga serikali. Yale maneno alikuwa amesema, Ruto alikuwa amesema kuhusu Raila, they have come to pass. Odinga anakoroga. Najua sasa hii wabunge nyinyi ndio mlikuwa mnachanganywa hapa na pale, vipindi zinatengenezwa hapa, mnajipata ndani. Nyinyi time yenu imefika, hamwezi jiondoa kwa hii. Do you know what will happen? Ruto amebuni jopo, amebuni jopo. Angalia hapo chini, angalia hiyo jopo Ruto ameweka hapo, mmeiona? Kubuni jopo ni kujidistance, msimuone kama ni yeye akona shida. Sasa atatumia hii jopo kufyeka wabunge moja kwa mwingine, na ukiona Ruto akifanya hivi, ujue marafiki zake ndio wataenda kuumia. Watch this and I'm telling you, politically Ruto knows how to play this. Ndio msimuone yeye ndiye ako na shida, na hivi ndiye alifanya hata kwa appointments. Alienda pale kwa ile commission ya kuangalia mambo ya ajira, akasema you apply through that commission, ndio ile commission ichague wale watu Ruto atamwambia. Hata sasa hivi hii jopo imebuniwa, Ruto ndiye ata identify wale wabunge hataki na watafuata hiyo mkondo, na commission hiyo ama hii tume amechagua ndio itaanza kufanya hiyo sorting venye Ruto atakuwa amewaelekeza, na in that order atakuwa ametoa kila mmoja yule mwenye hamtaki. Isikuja kusemekana ni Ruto aliwatoa, isemekana ni jopo iliundwa ndio imefanya hii maneno. That is how William Ruto works. I know him. Some of you don't understand Ruto. Sasa Kimani Ichung'wah, utatorokea nani? You presided the impeachment of Rigathi Gachagua. Finally utatorokea wananchi wa Kikuyu ama wa Mount Kenya waende kukupapaza sasa, wakuone jinsi ya kusaidia. Hao ndio utatorokea mwisho. Kuingia broad-based government, mmeambiwa na Sifuna mara si moja. This is a dangerous animal. Hamkusikia, mkajifanya nyinyi ndio mnaelewa zaidi. Mlijifanya CDF ndio hii. Raila mwenyewe amekataa mambo ya CDF. So sasa hivi mnaanza kusema, mnaanza kulilia baba tusaidieni. Where were you when the broad-based government was being introduced? Nyinyi ndio mlikuwa kipaumbele kushangilia. You never saw this is going to come. That when I said that parliament is incompetent, this is exactly what William Ruto is talking about. He must brand you incompetent for him to have access to remove, to filter parliament, because he has discovered many members of parliament you have lost the ground. I told you, when you associated yourself with William Ruto, you will lose popularity. Eventually you'll be dumped. Na hivyo ndio itafanyika. So Ruto amejua anaenda kupatana na Matiang'i. So how to face Matiang'i, amegundua Osoro can't contain Kisii. Kimani Ichung'wah can't contain Mount Kenya. Hata kama Simba Arati ataingia hapo, hawatasaidia Kisii. Hii imeenda.
Western Kenya akina George Waluke hawatasaidia Western Kenya because Natembeya has taken control. So the only simple way ni vuta watu, leta new faces. Ruto arudi nao kwa ground. Although hata ukileta Ruto new faces hawatakusaidia. So Odinga ni, when I told you Ruto mara si moja nimekuambia Raila Odinga is a genius and a dangerous person when it comes to political arrangement. It is Raila Odinga who interfered with your executive. Akagusa Gachagua. Raila Odinga akatoka hapo akaingia kwa committee in parliament. Akaondoa wale watu wote wenye walikuwa kama Ndindi Nyoro kwa committees, akawatoa watu wake na wale wenye anataka wakaingia. Odinga akaingia kwa cabinet secretaries. Akina Machogu wakajikuta nje, akina Justin Muturi wakajikuta nje, akina mawaziri wengi wakajikuta, akina Kuria na wengine. Wale watu walikusaidia ukapata kura 2022. Odinga akawatema nje. Odinga knew hange penetrate kama ataguza watu kama hao. Ameingia pale akawaweka mawaziri wake kama mawaziri kwa serikali yako we Ruto. William, nikafikiria utachanuka hapa katikati sababu tumekuelezea mara si moja. Leo hii Odinga ameingia parliament. Pale parliament umesikia Raila akianza kutaja mambo ya CDF, CDF kila dakika CDF, eti CDF itolewe National Assembly. Unajua itatolewa wewe ukiwa kama president. Something members of parliament will not accept. Because hapo ndio wanafanyanga, hapo ndio wanapatanga mugawa kidogo ya kuingia constituents, mahali they can't beg executive ama the president awasaidie kutengeneza barabara X ama Y ama mambo ya mashule na vitu zingine. So Odinga amekusukuma CDF itolewe kwa wabunge. Wewe tena amekuambia pigana na ufisadi. Sasa umeamua kupigana na wabunge. Odinga ashajua pale bunge uko na watu kama Kimani Ichung'wah, uko na watu kama Silvanus Osoro, uko na watu kama kina Sairi Janda, uko na watu kama Waluke, Didmus Barasa, uko na wabunge wengi sana. Raila Odinga anaona ndio wanamsumbua sasa hivi. Amekwambia initiate mambo ya corruption. Ruto, nimekuona umeenda umeandika chopo ya kuangalia mambo ya ufisadi. Kumbuka tuko na kitengo tunalipa pesa kama taxpayers, inaitwa EACC, inafaa kushirikiana na vitengo zingine za uchunguzi muangalie mambo ya corruption. Leo hii nimeona kuonyesha the seriousness of dealing with corruption. You are not dealing with corruption in this matter. What you are doing is a political approach. Imekushinda jinsi ya kuhandle, ndio udeal na hao wabunge wa marafiki zako waondoke. Na nyinyi wabunge, si mnaona sasa kazi ya broad based government ndio hiyo. Mlikuwa mnafikiria broad based government ni mambo na mwananchi, ni mambo ya kuleta Kenya pamoja. Broad based government target yake kulingana na Raila Odinga ni aingie parliament aweke X X X X, axe hao watu wako wote William Ruto wenye ulikuwa unategemea. Na wewe Ruto ushajua kuwa kuna wabunge marafiki zako wamepoteza ground. Venye wamepoteza ground ukashindwa jinsi ya kudeal na wao. Sasa unajificha nyuma ya corruption, you deal with them. Hiyo nishakuonea 18. Na ni afadhali nyinyi wabunge mlitumika vibaya mkaweka stamp kwa proof vitu za William Ruto, vitu za kwa proof broad based government. Sifuna aliona hii maneno kwa umbali sana, ameshinda akiwakemea, akiwakosoa. Broad based government has no good intention for members of the public and you members of parliament. Sasa tani imewafikia, mtapambana na hali yenyu, sababu many of you mtakuwa the casualties. I'm telling you. Bunge, Ruto hataki wabunge wa Kenya Kwanza, atahakikisha wengi wenyu mmeenda nyumbani. And the only way to deal with you is to introduce this monster called corruption, ambapo itawa target. Ruto atajiondoa. Ndio hizi vitengo zenye amechagua zideal na nyinyi, na hivyo ndio mtasuffer these consequences. Wengi mtaamka last minute, lakini itakuwa too late. Mtakuwa mmekataliwa na wananchi, mtakuwa mmekataliwa na rafiki yenyu William Ruto, so mtasuffer hapo nje, na hivyo ndio siasa inaendanga. Ruto is going to come up with a new members of parliament kwa ground to deal with. So in finality, get to understand this. The whole architect Of interfering with this government of William Ruto is Raila Odinga. Do I blame Raila Odinga? The answer is no. If you tell Raila Odinga get out of government, utampatia kazi gani? Utamulisha na nini? So he must sabotage this government of William Ruto in the name of making it strong, but anaiangusha na Ruto hajaamuka kuangalia. Na that is the way Ruto is going home. Because sasa hivi wabunge mkae wachonjo. The only solution to this problem, you come together, you initiate the impeachment motion of William Ruto. If you can't impeach Ruto, Ruto will deal with you na mtaenda nyumbani nyinyi wote. I'm telling you, the only solution, impeach Ruto, be safe. Because nyinyi sasa ndio the next target. Amemalizana na Wakenya, sasa amekuja kwenyu. Na hivyo ndio mtaumia nyinyi wote. Mimi nimewambia kama Andrew and I approve this.